Akiwasilisha maombi hayo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Janet Mtega, wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amedai kuwa mchakato wa makubaliano ya awali kati ya mshtakiwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP upo kwenye hatua za mwisho kuchapishwa, hivyo wangependa kufanya mazungumzo hayo ili kukamilisha mchakato huo. Kwa upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Jebra Kambole umedai kuwa hawana pingamizi na hoja zilizotolewa na upande wa mashtaka. Baada ya kusikiliza hoja zilizowasilishwa na pande zote mbili, hakimu Mtega ameruhusu kufanyika kwa mazungumzo hayo kama ilivyowasilishwa na upande wa jamhuri. Katika kesi ya msingi namba 75 ya mwaka 2019, Erick Kabendera anakabiliwa na mashtaka matatu likiwemo la utakatishaji fedha zaidi ya shilingi milioni 173. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 17 mwaka huu ambapo itatajwa tena. Katika hatua nyingine, watu wawili wamepandishwa kizimbani katika mahakama hiyo wakiunganishwa katika kesi ya hujumu uchumi na utakatishaji fedha zaidi ya shilingi milioni 60 inayomkabili wakili wa kujitegemea Abdul Dian na wenzake. Washtakiwa katika kesi hiyo namba 13 ya mwaka 2020 ni mfanyabiashara Mirijani Msofe maarufu Papa Msofe na Fadhili Mganga, wote wakazi wa Dar es Salaam. Hata hivyo, hakimu anayeendesha shauri hilo ameahirisha hadi Februari 25 mwaka huu. Emmanuel Samuel, TBC.